Tabora, karibu Toronto.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Basi karibuni sana sana kwenye ibada hii ya kipaimara kanisa la Isevya na parish ya Isevya kwa mwaka huu 2021. Mungu kwa neema yake ametujalia tena kuja ili tuweze kushiriki pamoja nanyi. Na tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kutembea huko na huko. Tumeshatembelea parishi zaidi ya 30 kama na 8 hivi. Na sasa tuna sio 38, hii ni ya 40. Na Jumapili ijayo tunamaliza ziara za kipaimara kanisa kuu. Ninawashukuru sana kuendelea kutuombea. Safari ni za kuchosha, tumetembea huko na huko, lakini Mungu kwa neema yake ameendelea kutulinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote watubu kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha kwanza cha Paulo mtume kwa Korintho wa kwanza sura ile ya 4 kuanzia kifungu cha kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mtu na tuhesabu hivi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu, lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu, maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila nihukumiwe nanyi. Anihukumuye mimi ni Bwana. Hili ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Asante.
Ambiwi tazama, Baba mwenye macho, ambiwi angalia maendeleo ya kanisa letu Baba, yanaonekana wala sio ya kutafuta. Maendeleo ya kanisa letu Baba yanaonekana wala sio ya kutafuta. Chini ya uongozi wake David Birusha.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14, tuanze na aya ya 15. Tuseme atukuzwe Bwana. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, Maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Na hili ndio neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kanisa Anglikana lina mchango mkubwa sana katika maendeleo na ustawi wa jamii. Kanisa Anglikana limeanza miaka mingi sana hapa nchini, miaka mingi sana, miaka zaidi ya 176. Lilipoanza hapa nchini mwaka 1848 kule Tanga, wilaya ya Muheza, eneo linaloitwa Magira, hakuna kanisa lingine lolote ambalo lilikuwa limekwisha anzisha kazi hapa nchini. Misheni nyingine zote zimekuja baadaye, wakati kanisa Anglikana lilikuwa tayari limeshaanzisha kazi ya uinjilishaji katika nchi hii. Kanisa Anglikana ni kanisa kongwe katika nchi hii. Lakini wakati wote likiendelea kuenea katika nchi hii, halikuwa limesajiliwa nchini. Na kumbukeni, wakati huo ni wakati wa serikali ya kikoloni, serikali ya Kiingereza. Na wakati huo kanisa lilikuwa liko chini ya mamlaka ya serikali ya Kiingereza, na liliitwa kanisa Anglikana kwa majina ya vyama vya wamishonari. Kwa upande wa magharibi liliitwa kanisa la CMS, Church Missionary Society. Liliitwa kanisa la CMS kwa upande wa magharibi. Lakini upande wa mashariki liliitwa kanisa la UMCA, University Mission to Central Africa. Kwa sababu vyama hivyo viwili ndio vilivyoleta injili ya kanisa Anglikana kutoka Uingereza. UMCA kwa upande wa mashariki na CMS kwa upande wa magharibi. Kwa hiyo halikuwa kanisa la Tanzania, lilikuwa kanisa la Uingereza likifanya kazi katika Tanzania. Lakini kanisa liliendelea kukua, likaanzisha dayosisi 8 hapa nchini. Zilipofika dayosisi 8, ikaja haja ya kulisajili kanisa liwe kanisa la Tanzania. Kabla ya hapo lilikuwa kanisa la Uingereza, baadaye likawa kanisa la Afrika ya Mashariki wakati askofu mkuu alipokuwa akiishi Nairobi. Lakini mwaka 1970 kanisa hivi vyama viwili CMS na UMCA wakaamua kuungana na kuanzisha kanisa Anglikana Tanzania. Wakati ule lilisajiliwa kwa jina la Kanisa la Jimbo la Tanzania, Church of the Province of Tanzania. Na kanisa likawa limesajiliwa hapa nchini na likaanza kufanya kazi zake kama kanisa la Tanzania. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka hii 50 tunayo mengi ya kujivunia. Labda nitaje tu machache. Kanisa Anglikana ndilo kanisa la kwanza hapa nchini kuanzisha chuo cha nursing, chuo cha uuguzi. Ndio kanisa la kwanza kuanzisha chuo cha uuguzi hata kabla serikali haijaanzisha chuo chochote cha uuguzi. Kwa hiyo chuo cha kwanza cha uuguzi hapa nchini kilianzishwa na kanisa Anglikana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine ambalo wengi labda hamfahamu, hivi vikosi ambavyo tunaviita scout, vikosi vizuri sana ambavyo vinawalea vijana wetu. Mwanzilishi wa scout hapa nchini ni kanisa Anglikana, kabla serikali haijachukua hiyo project na kuiendeleza kuwa ya serikali. Lakini mwanzilishi wa scout hapa nchini ni kanisa Anglikana. Kanisa Anglikana hapa nchini limefanya mambo mengi. Kanisa Anglikana lilianzisha shule nyingi za msingi na za sekondari. Kanisa Anglikana hapa nchini lilianzisha vyuo mbalimbali vya kati, na mwisho kabisa hivi karibuni tukaanzisha chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana kilichopo mjini Dodoma. Lakini pia kabla serikali haijawaza kuleta makao makuu Dodoma, ni kanisa Anglikana lilileta makao makuu Dodoma. Makao yake ya kwanza makuu mwaka 1970 yalijengwa mjini Dodoma. Na serikali wa wakati ule wa Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere akaamua pamoja na utawala wake kuleta makao makuu mjini Dodoma mwaka 1974. Lakini kanisa Anglikana tangu mwaka 70 lilikuwa limeshaleta makao makuu mjini Dodoma, kwa sababu ndio katikati ya nchi. Kanisa la Anglikana lina mchango mwingi sana. Kuna shule nyingi sana maarufu hapa nchini ambazo zilikuwa za kanisa Anglikana kabla hazijachukuliwa na serikali miaka ya 60, 1967, 68. Kwa hiyo tunapolitazama kanisa Anglikana na kazi zake, tunayo mambo mengi ya kujivunia. Jambo lingine ambalo wengi hawafahamu kwamba kanisa Anglikana ndilo kanisa la kwanza duniani kupeleka mswada bungeni kupiga marufuku biashara ya utumwa. Wakati ule kanisa Anglikana chini ya katibu mkuu wa chama cha CMS, Church Mission Society, aliitwa Henry Venn, ndiye aliyepeleka mswada kwa mkono wa mtu mmoja ambaye alikuwa mbunge wa bunge la Uingereza anayeitwa William Wilberforce. Na wengi wanajua William Wilberforce. Wanapozungumzia habari za utumwa na kukomeshwa kwa utumwa wanamtazama William Wilberforce. Lakini William Wilberforce alipeleka agenda ya kanisa Anglikana bungeni na wakajadili na ikapitishwa kupigwa marufuku kwa utumwa duniani. Huo ni mchango mkubwa wa kanisa Anglikana duniani. Lakini hapa Tanzania mishonari David Livingstone ndiye aliyekuta utumwa ukiendelea Afrika ya Mashariki wakati umeshapigwa marufuku huko duniani, na yeye ndiye aliyelalamika Uingereza kwa mara nyingine kwamba bado kuna utumwa unaendelea Afrika Mashariki, na ndipo mikakati ya kupiga marufuku utumwa ule ilipoendelea hata huku kwetu Afrika Mashariki. Ukienda Zanzibar, pale ambapo limejengwa kanisa kuu la Zanzibar linaitwa Christ Church, kanisa la Kristo, pale Mkunazini ndipo utakapokuta kanisa limejengwa palipokuwa na soko la utumwa. Wamishonari walinunua wale watumwa, wakawakomboa, wakawaacha huru, na pale palipokuwa soko pakajengwa kanisa. Watalii wanatoka duniani kote kwenda Zanzibar kuona mahali palipokuwa soko la utumwa. Sasa wanatembelea Cathedral ya Christ Church Mkunazini. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe kama unaweza kwenda Zanzibar, sio mbali. Ukifika pale Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa boti ni mwendo wa saa 1:30 tu. Kwa hiyo ufike pale Mkunazini uone mahali palipokuwa na biashara hiyo haramu. Pamejengwa masanamu ya kuonyesha namna za watumwa walivyokuwa wanabebwa, wanafungwa minyororo, na watu wengi wanatoka dunia nzima kuja kutembea pale Zanzibar kuona mambo hayo. Kanisa Anglikana, ndugu zangu, lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya jamii. Sisi Dayosisi ya Tabora tulianza dayosisi mwaka 1989, lakini tukiwa na malengo yale yale ya kumkomboa mwanadamu kikamilifu, kimwili, kiakili na kiroho. Sisi mahubiri yetu hayalengi roho zao tu, yanalenga na akili zao, yanalenga na miili yao. Huwezi kuwa na Wakristo waliookoka lakini wagonjwa wako vitandani. Lazima mtafute namna ya kuwatibu ili watoke katika vitanda vyao. Lakini hamwezi kuwa na Wakristo waliookoka lakini wajinga, wasiojua hata kusoma wala kuandika. Inabidi tuanzishe shule ili waweze kujisomea hata Biblia. Miaka ya zamani kanisa Anglikana usingepata kipaimara kama hujui kusoma wala kuandika. Na walimu walikuwa wanafundisha kweli kweli. Kwa hiyo katika mwaka mzima wa kujifunza kipaimara ulikuwa pia unajifunza kusoma na kuandika. Tuna mama yetu pale nyumbani, nilikuwa namuuliza, hivi mama, wewe unajua kusoma? Akasema, najua vizuri. Ana miaka 80. Najua vizuri. Ulisoma mpaka darasa la ngapi? Nilisoma kwenye kipaimara. Hata kabla elimu ya watu wazima, kanisa Anglikana lilikuwa linafundisha kipaimara ujue kwanza kusoma na kuandika. Maana huwezi kuhimizwa ukasome Biblia wakati hujui kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa Anglikana mkazo wake ni kuwakomboa wanadamu kikamilifu, kiakili, kimwili na kiroho. Na ndiyo maana mwaka huu tulichagua maneno haya kwamba katika yote na katika mambo tunayoyafanya, lakini mtu atuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na kinachotakiwa katika hayo ni mtu kuwa mwaminifu Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu na tuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na neno hili utumishi nimelihubiri kila mahali na nimejaribu kufafanua maana yake ili watu waelewe. Tunaposema sisi ni watumishi, sio wale ambao mnawaona siku hizi wanaitwa watumishi. Neno utumishi linalotumika katika context, katika huu muktadha, ni watu wanaofanya kazi za chini kabisa. Watu wanaofanya kazi za chini kabisa. Kulikuwa na lugha za kuwatofautisha watu wa ngazi za juu na watu wa chini. Kwa hiyo ukisema neno watumishi, kila mtu anajua ni hao watu wa chini kabisa, wanaofanya kazi za kufagia, wanaofanya kazi za kupanda maua, kuzunguka maeneo, wale wanaofanya kazi za ndogo ndogo, wale wanaotumwa sokoni, wale wanaoosha vyombo, wale wanaofanya kazi za ndani, kama siku hizi tuna hawa tunaita house girl, hawa ndio wanaofanya kazi za ndani. Hao ndio kada ilikuwa inaitwa watumishi. Na neno la Kiyunani lililotumika ni hyperites. Na katika Agano Jipya limeandikwa kwa Kiyunani, neno linalopatikana katika waraka huu, mtu atuhesabu hivi, sisi ni hyperites, watumishi wa chini kabisa. Maana siku hizi unaweza kusema huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi wa umma, hata waziri ni mtumishi wa umma, mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo neno hili utumishi kwa sasa hivi tunalitumia kwa kila mtu, lakini katika muktadha huu ni watu ambao ni wa kada za chini. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema mtu akituona sisi atuhesabu kwamba ni watu wa kada ya chini kabisa.
Kazi ya Mungu sasa iendelee na iendelee. Hapa ni kuchapa kazi tu wapendwa, hapa ni kuchapa kazi tu, hakuna kurudi nyuma. Wewe.
Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Takianeni amani kwa kupokeana mikono namna hiyo. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faraja na furaha kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mkate huu tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Sisi tulio wengi. Basi ndugu zangu, na hasa wale ambao wamepata kipaimara leo na wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya huduma ya meza hii takatifu, nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Karibieni kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na tunywe damu yake imwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kwamba tufia sisi ili sisi tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo kulindeni hata uzima wa milele. Damu ya Kristo ikulindeni hata uzima wa milele. Katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu ikae nanyi sasa na hata milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani. Tunawashukuru sana ndugu zangu kwa kuwa wavumilivu na watulivu kwenye ibada hii ambayo imetuchukua masaa ya kutosha. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine Mungu akitujalia.